Hii ndiyo Kigoma inayovutia, ikiwa na sura yenye historia kubwa nchini, ikipambwa na jengo la kihistoria. Ni kituo kikuu cha reli, achilia mbali muonekano huu maridhawa wa maji ya Ziwa Tanganyika lenye historia kubwa duniani, ikizungukwa na makazi ya Wanakigoma. Kigoma imejaa vivutio vingi vya kitalii. Baadhi yake ni hifadhi za taifa Gombe inayopatikana halmashauri ya wilaya ya Kigoma na Mahale wilaya ya Uvinza, achilia mbali kumbukumbu ya Dr. Livingstone katika manispaa ya Kigoma Ujiji. Katika makala hii maalum tuangazie hifadhi ya taifa Mahale, hifadhi inayopatikana wilaya ya Uvinza ambayo ni kivutio kikuu cha utalii ndani na nje ya nchi. Mei 2023, ofisi ya mkuu wa wilaya ya Uvinza chini ya mkuu wa wilaya Dina Mathamani na wasaidizi wake waliunda kamati maalum kuratibu utalii kwa jina la Uvinza Royal Tour na kufanikisha siku tatu maalum za kutembelea hifadhi hii ya kufanya utalii. Julai 15 ilikuwa siku ya furaha kwa tukio hilo iliyohusisha watumishi wa halmashauri, wilaya, viongozi wa vyama vya siasa na wananchi, na ilikuwa mapema walipofika ofisi ya mkuu wa wilaya na kuanza kujiorodhesha kwa safari iliyohusisha mabasi na magari ya ofisi kwa safari ya takriban saa 8 hadi hapa fukwe za Ziwa Tanganyika Buhingu kwa ajili ya kupanda maboti yaliyokuwa tayari kuwafikisha hifadhini.
Njoo sogea hapa.
Tofauti na usafiri wa barabara iliyokuwa na changamoto ya vumbi na hasa kwa basi hili, hapa ndani ya maji ni kama utalii unaanza rasmi kutokana na mandhari safi ya ziwa iliyozua morali upya kwa watalii hawa.
Uvinza Royal Tour. Kazi endelee.
Jioni kabisa saa 1 kasoro boti zinatia nanga hapa lango la Kasiha. Ugeni wa watalii takriban 50 unapokewa kwa shangwe kubwa na maafisa wa hifadhi ya Mahale, muziki kama ni kiburudisho cha kwanza.
Rais wetu anawapenda, anawakaribisha Uvinza yetu
Ni siku ya kwanza unaweza ukasema ya ujio katika hifadhi hii ya taifa ya Mahale katika wilaya ya Uvinza katika mpango wa tour ambayo inaitwa kama Uvinza Royal Tour ambayo inafanywa chini ya mpango wa mkuu wa wilaya hii.
Kuanzia tulivyosafiri kwa njia kavu, lakini tukaja tukaingia kwenye boti, tumefaidi sana kusafiri majini, tumeenjoy sana kusafiri majini, lakini kipindi hicho hicho tumeona jua linavyozama, tumepiga picha nyingi, ni sehemu ya vivutio. Na sasa tumefika, tumekaribishwa vizuri na naamini ratiba itakwenda vizuri. Kipekee sisi tuna nguvu, tuko tayari kuweza kutangaza Uvinza yetu, vivutio ambavyo viko katika hifadhi ya Mahale.
Usiku ukaingia, wakalala na kukapambazuka. Siku ya kwanza ya utalii ikaanza na utalii wa ufukweni. Ni maeneo yaliyoonekana kuchangamka kwa baadhi ya watalii kupiga kasia za ndani ya Ziwa Tanganyika kwa nyakati tofauti. Baadhi yao hawakuwahi kabisa kupiga kasia na wengine ni wazoefu. Kila mtu akasimulia mchezo huo namna ulivyovuta hisia zake.
Niseme tu nimefurahia mchezo huu wa kuvuta makasia. Kwangu mimi ni mara ya kwanza kufanya mchezo huu. Nilivyoambiwa kwanza kuingia kwenye hizo, kuna ni boti ndogo, kwanza nilikuwa na woga, lakini nikasema sasa mimi kama kiongozi nitaonyeshaje njia? Lazima mimi niweke ujasiri kwanza ili na wengine. Siwezi kuwaongoza watu bila mimi kufanya kwa mfano. Kwa hiyo mimi nimefanya hivyo, mkuu wa wilaya.
Ili na wengine waone kwamba ni jambo zuri. Lakini binafsi pia nimelifurahia jambo hili. Pamoja na woga niliokuwa nao mwanzo, lakini jinsi nilivyokuwa naendelea kupiga makasia, naangalia maji yanavyo flow, kwa mbali naona jua, upepo unavyonipiga vizuri, kwa kweli nilifurahi kiasi kwamba nikatamani niendelee kuwa majini kadri ambavyo tunaweza kuwa, kwa sababu nilikuwa na kiongozi ambaye alikuwa ananiongoza na kuelekeza. Lakini sasa nikasema hapana, ngoja na wengine nao waingie ili waweze kupata experience.
Tumekuja kama sehemu ya utalii katika hifadhi yetu ya milima ya Mahale. Tumeenjoy vitu vingi, lakini tumejumuika na shughuli ya kuogelea na tumepiga kasia katika maji yetu kupitia mitumbwi. Inaonyesha kwanza ni sehemu ya mazoezi, lakini ukiachilia tu mazoezi una enjoy. Tunazidi kuwakumbusha watu mbalimbali wa mkoa wa Kigoma na nje ya mkoa, nchi nzima na nje ya nchi yetu, taifa lote kwa ujumla na mataifa mengine, kwamba ukiwa katika milima ya Mahale unaweza ukaenjoy, ukafurahi, lakini pia ukafanya mazoezi ya kuogelea. Lakini nje na mazoezi ya kuogelea unaweza ukafikia hatua ukachukua mtumbwi, kama tunavyoingia kwenye mitumbwi midogo, tunafanya mazoezi katika kuweka viungo sawa, lakini pia watu wote wanaona namna ambavyo kwenye hifadhi kuna kuenjoy, kuna kufresh mind, lakini pia unaona namna ambavyo watalii wanatoka nchi mbalimbali wanakuja. Sisi wazawa je, kwa nini na sisi tusifurahi kama wao?
Hivyo ndivyo ambavyo kupiga kasia ufukweni kumehitimishwa na watu wamepumzika, pengine wakipata kidogo vinywaji baridi kuendelea kuweka moyo safi. Achana na ufukweni, maeneo mengine ya utalii ni huku ndani ya msitu ambapo kumezungukwa na kijani tulivu yenye mandhari ya kuvutia, mito yenye maji safi ya kuogelea, maporomoko ya maji yanayovutia kutazama na kujiliwaza, lakini maeneo yenye historia na kumbukumbu kadhaa ikiwemo majengo ya tafiti mbalimbali. Funga kazi katika hifadhi hii ni mnyama sokwe ambaye ndiye analeta utofauti mkubwa na hifadhi zingine nchini ukiachilia mbali Gombe na Rubondo Geita. Sokwe anatajwa kuwa kivutio kikuu kutokana na kushabihiana na binadamu kwa kiasi kikubwa. Huyu hapa ni mkuu wa idara ya utalii anazungumzia kwa kifupi maisha ya sokwe.
Tunashabihiana na sokwe kwa asilimia 98.8. Yaani wanasema kwamba ubongo wa sokwe ni sawasawa na ubongo wa mtoto wa miaka 5. Uwezo wake wa kupambanua jambo.
Tuanzie katika utawala. Sisi tunakuwa na mikutano ya hadhara, tunapiga kura, tunachaguana uongozi, huyu atuongoze. Ili jambo kwa upande wa sokwe likoje?
Jambo hili kwenye uongozi kwa sokwe ni jambo la muhimu, na sasa hivi kama hapa ninapoongea sasa hivi ambaye tunaita alpha male au mkuu wao kwa sasa hivi anaitwa Teddy. Ehe, na yeye alichukua No, ni mwanaume.
Mwanamke.
Ni mwanaume. Na huyu Teddy aliwekwa ni sokwe mkubwa, lakini hawezi kutumia ubabe wake. Sema tu aliwezeshwa na mama yake ambaye ana influence kwa sokwe. Kwa hiyo mama yake Teddy ni mama sokwe ambaye ana influence sana. Kwa hiyo ilikuwa rahisi sana kwa yeye kutumia mbinu zake kumuingiza mwanaye kwenye utawala. Ingawa ni sokwe mkubwa, ana nguvu. Na huyu Teddy yeye alichukua haya uongozi mwaka juzi badala ya kumtoa aliyekuwa alpha male au kiongozi ambaye anaitwa
Alimtoa toaje labda?
Yes. Huyu ambaye alimtoa Teddy anaitwa Primus. Ehe. Primus yeye alikuwa kiongozi mpaka mwaka juzi ambako jamii ya sokwe iliona afai. Alifanya mambo ya ajabu.
Mtazamaji anaweza kujiuliza mambo gani?
Huyu sokwe, huyu Primus alifanya mambo ya ajabu kwamba ilifikia mahala kama akawa ameelewa madaraka. Kwa sababu ili uwe kiongozi kwenye sokwe lazima uhakikishe sokwe watakula wapi kwa wiki, kwa mwezi na mpaka kwa mwaka. Na chakula ni kitu cha msingi. Kwa hiyo lazima useme kwamba leo tutaenda kula huku, tunaacha chakula sehemu fulani. Kwa hiyo aliwaacha. Kwa hiyo ukikuta huku utakuta sokwe wawili, ukikuta huku unakuta sokwe wawili, yani hakuwa amewaorganize. Lakini kitu kingine ambacho kiliwatibua sana hawa sokwe mpaka wakaona sasa imefika mahala sasa hawezi kuendelea naye, alifanya tukio la ajabu la kumbaka dada yake. Yes. Sokwe hawajamiani kifamilia.
Kwa hiyo yeye kwa kutumia, nafikiri labda alipata shida za akili au za nini, ingawa watafiti wanaendelea nalo kujua kwa nini alifanya hivyo, alimbaka dada yake wa kuzaliwa. Umeona? Kwa hiyo sasa ile situation wakaona hapana, hatuwezi kuendelea na kiongozi kama huyu. Na kwa sababu yeye aliona amefanya kitendo cha ajabu, yeye mwenyewe aka step down. Kwa sababu sokwe unapata uongozi kwa kutumia nguvu. Ila baada ya kuona wamemtenga, basi na wao wakaenda kwa Teddy kwamba awe kiongozi wao. Yeye Primus akaona kwamba uongozi wake umefikia mwisho. Kufanya sokwe ni kwamba maisha kama sisi binadamu, wao hawana kipindi maalum. Yes, ukiwa kiongozi mzuri, nina imani katiba yao inawaruhusu sokwe aendelee mpaka pale ambako anaona yeye amefika mwisho, ukiwa kiongozi mzuri. Kwa sababu tuna mfano, kuna sokwe mmoja mzee anaitwa Alof. Yeye ni mzee ambaye ametawala misimu miwili kwa kujirudia. Yaani alitawala kipindi hiki, baadaye kwa matashi yake akampa kijana mmoja ambaye anaitwa Pim, ambaye sasa hivi amefariki, kuwa kiongozi. Pim akafanya mambo ya ajabu, akauawa na jamii ya sokwe wenyewe. Kwa hiyo kile kipindi cha mpito yule mzee akarudi, akatawala. Baada ya kutawala pale kwa muda mchache, jamii ikamleta huyu anaitwa Primus. Kwa hiyo utaona kwamba alivyoingia Alof kumpa Pim ilikuwa ni kwa njia ya amani, kwa sababu kuna njia za mapigano. Majukumu ya kiongozi mengine ni kuhakikisha kwamba wanawake ambao ndio wanatoa uzao kwenye sokwe wanabaki kwenye koo hiyo, kwa sababu koo nyingine ya jirani inaiba wanawake. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba wanawake wako maintained. Kwa mfano, kuna mwanamke mmoja wa sokwe anaitwa Cynthia. Yeye alirubuniwa na koo ya jirani, kwa hiyo akaenda akapotea kwenye koo ya M. Baada ya kipindi kifupi akarudi mjamzito kwenye koo hii aliyotoka yeye. Kwa hiyo wale wanaume wa ile koo wakawa wamechukia vibaya sana, wakampa adhabu ya kumpiga mpaka mimba kutoka. Ilivyotoka mimba wakamtibu. Walivyomtibu akapona, akachaguliwa mwanaume kutoka jamii ile ya M kwamba hakikisha huyu anapata ujauzito, kwa sababu nia yake alivyoenda kule sasa anataka mtoto. Kwa hiyo akapata ujauzito na amezaa, ametulia, yuko hapo.
Kwa hiyo ni ruksa sasa kuzaliana ndani ya koo, isipokuwa sio kwa dada wao.
Yes. Ukoo unakuwa kwenye ile jamii, ila sio kwenye familia moja. Ndio.
Na ukiachia sasa mambo ya madaraka, hebu tuangalie kwenye upande wa chakula, namna gani tunavyoshabihiana nao kwenye upande wa chakula labda.
Upande wa chakula wao wanakula nyama, wanakula nyasi. Ni omnivorous kama sisi. Kwa hiyo wanawinda nyama na wanakula nyasi. Pia wana dawa zao ambazo akiumwa mwanasokwe wanakula. Sasa kwa sababu wale wanapona, sisi wenyewe, mimi binafsi nakula zile dawa.
Sisi binadamu mimba miezi 9, wao ni vipi?
Wao miezi 7-8. Siku kama 260 na kitu hivi. Yaani nilipiga mahesabu ni kama miezi 7-8. Hatuachani sana.
Hii ni simulizi inayoingiza ufahamu mpya katika vichwa vya watalii. Baadhi wanakiri kuishi karibu na mahakama sio kujua sheria.
Mimi binafsi ni mwenyeji wa wilaya hii, lakini nilikuwa sijajua maisha ya sokwe. Sokwe nimegundua na nimefahamu kitu kimoja ambacho ni tofauti na nilivyokuwa natarajia. Sokwe hawezi kujamiana na dada yake. Hii imenifunza kitu ambacho kwa kweli nilikuwa siwezi kuelewa. Hii ni hazina ya taifa letu na ni faida kwa kizazi chetu na tunachokiacha. Hifadhi hii ni ya pili kwa kanda, tumeambiwa kwa ukusanyaji wa mapato. Na serikali bila kukusanya mapato hatuwezi kupata huduma mbalimbali kama afya, elimu na hata miundombinu.
Siku ilipokaribia kuisha baada ya kutembea pori kwa pori, kushuhudia vivutio mbalimbali na kupata simulizi ya sokwe, hapa kila mtalii akaeleza hisia zake. Pengine hii inatokana na matarajio yao kabla ya kufika hifadhini, na sasa wamekuwa wameona na kusikia walau 80% yanayojiri hapa.
Hali ya kwanza nilikuwa sijai kufika Mahale, nilikuwa naisikia tu, lakini nilipofika nimefarijika, nimeona hali ya misitu, Nimeona watu wanavyoingia kwenye maji, mafaiba wanavyozunguka. Nilikuwa sijawahi kupanda boti, lakini leo nimepanda boti. Kwa kweli nimerelax, nimeenjoy. Poromoko na hali ya mazingira imenivutia kwa kiasi kikubwa sana. Nimeona kama kuna kitu kimeongezeka ndani ya moyo wangu na ndani ya mwili wangu. Nimeona furaha kubwa sana kulingana na hali halisi niliyoikuta hapa.
Hii kidogo inataka kulingana na mbuga ya Saadani. Saadani yenyewe na yenyewe iko kando kando ya bahari, ukilinganisha na hii iko kando kando ya ziwa na ni Tanganyika. Lakini utofauti, Saadani yenyewe ni tambarare, haina milima, lakini ukiangalia Mahale ina milima. Milima hii inavutia jinsi ilivyolala mpaka inavyoshuka kwenye ukingo wa ziwa, kwa kweli inavutia sana. Nimefurahi sana kuwepo mahali hapa. Namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kupanga hii tour ambayo yani imeniwezesha kuona vitu vingine ambavyo sijawahi kuviona, miti ya kila aina, msitu mkubwa, au chipanze wanakoishi, historia ya kwamba wanaishije, yani maisha yao yote. Nimefurahi sana kwa kweli, yani kiufupi nimefurahi mno kuwa katika maeneo haya.
Kwa hakika pale nilipoenda kwenye maporomoko ya maji au waterfalls ndani ya hifadhi ya Mahale, kwanza kitu cha kwanza ambacho nimejifunza au ambacho nimeamini ni kwamba uhifadhi ni jambo la msingi sana, kwa maana kwamba unaona kabisa mazingira ni tofauti na kule tunakotoka uraiani, kwa maana kwamba maji ni safi, lakini pia mimea au msitu uko intact, yani unaona kabisa ni kijani kabisa, iko vizuri. Lakini pia na yale maji ni sehemu ya tributaries au michango ya mito inayoangukia kwenye ziwa Tanganyika.
Utalii katika hifadhi ya Mahale unachochewa na uwekezaji wa hoteli za kitalii kutoka kwa wawekezaji binafsi ambao wameongeza ajira kwa vijana na kunufaisha vijiji jirani na hifadhi kwa kuanzisha miradi mbalimbali.
Anasaidia vijana wengi kwenye ajira. Kwa mfano hapa kambini tuna zaidi ya vijana 15 ambao wamepata ajira kutokana na kuwepo kwa loji hii ambayo iko ndani ya hifadhi ya Mahale, pamoja na pato zuri la kigeni tunaloingizia serikali kutokana na mapato ambayo wageni huwa wanalipa kutokana na zile interest fee zao. Ameweza kuchimba visima vingi sana vya maji kuzunguka vijiji zaidi ya 7 vinavyozunguka milima Mahale, pamoja na shule ya kisasa kabisa ambao watoto wanaweza kwenda kupata elimu, na unajua bila elimu mambo hayawezi kuwa mazuri.
Viongozi wa serikali katika maeneo yanayozunguka hifadhi hii wanaelezea namna ambavyo hifadhi ya Mahale inavyonufaisha vijiji kwa kujenga miradi mbalimbali kupitia kitengo cha ujirani mwema.
Pia hifadhi pia imekuwa ikisponsor miradi mbalimbali mingi ya maendeleo kwa wananchi. Tulijenga zahanati na tukaifungua zahanati mpya katika kijiji cha Ikuburu ambayo kilijengwa na hifadhi ya milima ya Mahale. Lakini pia kunakuwa kuna miradi ya nyuki ambayo imefadhiliwa na hifadhi ya milima ya Mahale. Tumetoa mashine mbalimbali zimetolewa na hifadhi kwa ajili ya kukamua mafuta ya mise kwa wanakigoma wanayafahamu. Kwa tunaona umuhimu mkubwa wa kuwepo kwa hifadhi hizi katika jamii yetu, lakini pia kwa Watanzania wote. Kwa wananchi, nipende tu kushauri wananchi wote wa Tanzania tuwe tujitoe, tuwe na moyo wa kujitoa kuwalinda wanyama wetu ambao Mwenyezi Mungu ametupatia, ambao ni hazina ambayo mataifa mengine yanatamani yawe nayo, lakini hazina hiyo hawajaipata.
Zipo changamoto kadhaa ambazo zimeelezwa, zikipatiwa ufumbuzi, kasi ya watalii itaongezeka moja kwa moja, na moja ya jambo la kwanza ni barabara ya vumbi, lakini urahisi wa mawasiliano ya simu uwapo hifadhini.
Kiujumla nimeenjoy kwenye swala zima la utalii. Tumekwenda huko, tumeenda kutalii, kutazama sokwe, vyanzo vya maji, tumeenda kuangalia huko, tumeenjoy sana. Lakini shida ni kitu kimoja, eneo kama hili tulilopo, mawasiliano yanakuwepo na ndani humo hotelini pa kupatia chakula, mawasiliano yanakuwepo, lakini ni kwa njia ya WhatsApp. Tofauti na hapo panakuwa hakuna mawasiliano mengine yoyote.
Pengine baadaye serikali yetu kama itakuwa imekaa vizuri na kuweka bajeti katika vivutio hivi, hii barabara yetu ingeweza kuwekewa bajeti ili iwekwe lami. Ikiwekwa lami, naamini kwamba tutaweza kwenda vizuri na hata wengine wataweza kuvutiwa.
Kwa upande wa hifadhi ya Mahale, wanasema wamekuwa wakifanya kila linalowezekana kurahisisha kufika hifadhini tena kwa gharama nafuu, na hiyo imeleta tija kwa watalii. Hii ni kwa mujibu wa Lameck Matungwa, mhifadhi msimamizi kitengo cha mahusiano ya jamii hapa Mahale.
Ya mikakati ipo mikubwa ambayo tumeshaanza kuwasiliana na makampuni mbalimbali, lakini kwa sasa angalau sasa hivi tunaweza kutumia wifi, angalau mtalii akiwa katika maeneo yetu anaweza kutumia wifi kwa WhatsApp akaweza akawasiliana na ndugu na jamaa. Lakini sasa hivi pale makao makuu tayari tumeshaweka mtandao wa TTCL unafanya vizuri, na tunaangalia namna ya kuboresha, kupanua katika maeneo ya hifadhi nzima. Hifadhi ya Mahale naweza kuiongea kwamba kwa sasa hivi imefunguka, nikiwa na maana kwamba mwanzo ili namna ya kufika ulikuwa utumie maji. Kwa boti ya kawaida ilikuwa ni masaa 10 toka Kigoma mpaka uweze kufika hifadhi ya taifa ya Mahale, na gharama ilikuwa ni kubwa kukodi boti kufika hapa. Lakini pia njia nyingine ilikuwa ni ya kutumia ndege, na ndege gharama zake ni kubwa kama mnavyofahamu. Kwa hiyo ilikuwa tunapata watalii wachache kutokana na hiyo hali. Lakini kwa sasa barabara zimefunguliwa kutoka Kigoma hadi hifadhi ya taifa Mahale, makao makuu kabisa. Gari kutoka Kigoma linafika ni muda approximately muda wa masaa 5 kwa mwendo wa kawaida, lakini unaweza kutumia hata masaa 4. Na tunaamini kama barabara ikiboreshwa zaidi na hasa ikawekwa na lami, tunaweza tukatumia muda mfupi zaidi kama masaa 2 au 3, mtu kama ameshafika Mahale, na jambo hili linaweza likasaidia kuongeza utalii.
Ni kwa kiwango gani umefurahishwa na yale yote ambayo yamesemwa? Ni namna ambavyo unaweza ukatafakari wewe Mtanzania na mtu ambaye uko nje ya nchi kuona kwamba milima ya hifadhi ya Mahale ambayo imeambatana na sehemu ya uhifadhi katika ziwa Tanganyika pia ni sehemu sahihi ya wewe kutumia kile kiasi ulichokiweka kama pato kuja kufanya utalii kutokana na vivutio ambavyo vimetajwa na wahusika ambao wamefanya utalii wa ndani. Ni matumaini yangu umekuwa nami katika wakati wote, na sasa utatumia nafasi hiyo vema katika nyanja hii ya utalii kuja hapa kutalii. Mimi ni mwandaaji na msimulizi wako Jacob Ezekiel Luvilo, nikusihi kuendelea kuangalia vipindi vingine vya UTV kutoka Azam TV.